حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hatuna budi ndugu zangu wapendwa Waislamu kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuingia katika mwezi wa Shawwal, tukitarajia kwamba wengi wetu au baadhi yetu tupo katika ibada ya kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal. Kwa aliyeanza mapema, kwa aliyechelewa, baada ya masiku kadhaa itakuwa amemaliza. Na mwezi wote huu mtu anayo nafasi kuzifunga zile siku 6 za huu mwezi. Katika hadithi Mtume ametuambia ya kwamba mwenye kuufunga mwezi wa Ramadhani kisha baada ya kumaliza akafuatisha kufunga 6 za Shawwal, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala humwandikia katika mema kana kwamba amefunga mwaka mzima. Siku 30 ongeza siku 6, hesabu yake inakuja 365 katika mema na katika malipo Mola anavyokulipa katika kuyatenda mema hayo. Kwa ndugu zangu, mwezi bado mbichi hunu, mwezi bado mchanga, hatujaugawanya katikati.
Sasa insha Allahu taala tujibidisheni kuzifunga hizi siku sita, wala tusikae na zile fikra za kuambiana ya kwamba sita ni ya wazee. Ni fikra ambayo iko katika mawazo ya wasiopenda ibada, na hupenda pia fikra hizi wasiopenda kumuingizia mwingine apendaye. Akwambia bwana, wewe bado ni mtoto, utakuja kufunga ukiwa mtu mzima. Na watu wazima walikuwa wakituhimiza sisi, akifunga siku ya kwanza ya sita, akimaliza akwambia tushamaliza siku 5. Siku ya pili akimaliza akwambia tumemaliza siku 10. Siku ya tatu akimaliza kwamba tumemaliza siku 15. Siku ya nne akimaliza kwamba tushamaliza siku 20. Siku ya tano akimaliza hukwambia ni 25. Na siku ya sita hukwambia ni 30, ni mwezi mzima. Yaani hesabu yao wazee walikuwa wakiipiga kwamba kwa kila siku moja ya sita wao hesabu 5. Nini? Ni kule kuhimizana, kule kutiana moyo ya kwamba siku moja inakwenda 5, na mpaka ukifika sita unakuwa ndio mwezi wako ushaumaliza katika kuzitekeleza ibada ya sita. Kisha mbali na kufunga ibada ya sita, ndugu zangu, wenye wake na wenye mabinti wakubwa ambao kwamba washaingia katika utu uzima wa kupata ada zao, Ramadhani labda walikula siku mbili tatu, kuna aliyekula siku 5, kuna aliyekula siku 7, kuna aliyekula siku 9. Asijisahau basi angalau amalize kulipa na kufunga kabisa sita, apatilize hizi nafasi zisimpotee kabla ile nguvu ya hamu ya Ramadhani haijavundika, aipatilize angalau afunge zile siku alizodaiwa na apatilize pia kufunga zile siku 6 za Shawwal. Angalau mwezi ukiisha, basi ikiwa ni mtu hana hamu ya kufunga katika sunna, awe ashamaliza madeni na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka wake. Ndugu zangu, mwanadamu hukabiliwa na mengi katika maisha yake. Mwanadamu hukabiliwa na furaha na mwanadamu hukabiliwa na huzuni. Mwanadamu hukabiliwa na siku akawa hajaudhiwa na hajafurahishwa, lakini tu mwenyewe hana raha. Siku mwanadamu anaweza kumpitia kwenye maisha yake. Siku tangu alipoamka akawa hataki mazungumzo, ameudhiwa la, amekerwa la, basi tu zile hali zake za fikra na mawazo yake, akataka ima upweke, akae peke yake, hataki mazungumzo na mtu. Na si kwamba amemkasirikia mtu la, si kwamba labda ameudhiana na mtu la, lakini basi tu ni hali za kibinadamu huwa zapita katika maisha yake. Sasa hali kama hizi huwa ni tofauti tofauti. Leo mwanadamu aweza akamka akawa na furaha tangu mwanzo wa siku mpaka mwisho wa siku, na mwanadamu aweza kuamka tangu mwanzo mpaka mwisho ikawa yeye ni huzuni. Hata kuna watu wazima walikuwa wakisema chakula kikitolewa, fanyeni bidii mule haraka kile chakula kabla habari za kifo hazijaja. Sio chakula kimpakuliwa mwanza kuzungumza, yule azungumza story hii, chakula kiko pale, sima yafuka moshi mpaka itengeze utandu, mtuzi untolewa mpaka utengeze utandu wa mafuta. Wazee wakwambia kuleni haraka kabla habari za kifo hazijaja. Maanake ghafla wakati chakula kimetolewa, mara mwasikia mamako mdogo fulani au shangazi lako fulani yankufa, chakula hakitolika tena. Sasa ni hali binadamu ambazo kwamba huishi nazo kwenye maisha yake. Leo akawa na furaha ya kupindukia na kesho akawa na huzuni ya kupindukia. Na waweza ukawa na furaha na ukawafurahisha waliokuzunguka, na waweza ukawa na huzuni ukawahuzunisha waliokuzunguka. Ingawa wanazuoni watuambia ukiona watu mahali wamekaa na furaha, jua kuna mtu kwengine ameharibikiwa. Na ukiona watu mahali wamekaa na huzuni, jua kuna mtu mahali ametengezekewa na mambo yake. Yaani ndio asili yetu na ndivyo tunavyoishi. Yaani ukiona watu wamekaa mahali wateka wafurahi, jua kuna mtu mahali ameharibikiwa na mambo yake. Sasa kuharibikiwa kwa mwenzi wao, wao huweka vikao vya kufurahishana kucheka. Na leo ukimwona mtu ama ukaona watu wamekaa mahali wamehuzunika, jua kuna mtu mahali ametengezekewa na mambo yake. Nawezekana ni mtu ambaye kwamba walikuwa watamani aharibikiwe wacheke, lakini kwa bahati mbaya akatengezekewa, ikabidi wahuzunike. Sasa iko uwezekano yakawa huzni yako ikafunika huzni ile waliokuzunguka wakahuzunika pamoja na wewe, na yawezekana pia ikawa furaha yako ikawa itawafunika waliokuzunguka mukafurahi pamoja. Lakini kuna jambo ambalo leo twaishi nalo sisi katika dini yetu na twaishi nalo pia katika dunia, nalo si jambo lingine, ni jambo la mtu kuwa na kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa, ndugu zangu, watueleza ya kwamba hiya taraddud, ni mtu kutokuwa na uhakika wa mambo, yani uko huku mara uko huku, fi shay'i, katika jambo, watalabudu fihi, na mambo kuvaana vaana, ndio kuchanganyikiwa. Kisema nimechanganyikiwa, kwa mfano umeswali, fikra za kwambia ukawafikiria sasa nimeswali rakaa tatu au nimeswali rakaa nne. Je, nilipoingia nilitawadha kwanza au niliingia moja kwa moja msikitini nikaswali? Hiyo ndio mifano ya kuchanganyikiwa. Lakini kadri tunavyokwenda utaelewa zaidi nini twalenga katika kulizungumza hili. Hali hii ya mwanadamu ambayo yampata katika maisha yake akapata kuchanganyikiwa kwenye maisha, yaweza akachanganyikiwa kwenye mambo ya kidunia. Hataweza ukaenda dukani ukanunua kitu ukampa mwenye duka 100, wakati wa kurudisha chenji akarudisha chenji 1000. Bwana, naomba unisaidie na bidhaa ya shilingi 20 kwa mfano. Wakati umempa 100 ilikuwa kurudisha shilingi ngapi? 80. Ghafla waona amekurejeshia 980. Sasa wewe ambaye kwamba ile pesa ilikuwa ni yako, umetoa 100, ilikuwa ni wewe ndio mwambie bwana pole, nilikuwa nimekupa 100. Kwa hiyo 900 si haki yangu, yangu ni hii 80 peke yake. Lakini sisi husema kwamba ni zari limeniangukia na asubuhi, atajua mwenyewe ile pesa watoa wenda nayo. Au mara nyingine waweza ukaenda ukampa mwenye duka 1000, lakini wakati wa kurudisha change akarudisha change ya 500 au change ya 100. Bwana nisaidie na credit ya 100, kwa kuregesha 900 katika 1000. Mara ukaona amekuregeshia shilingi 400, akaona kama umempa 500. Au nisaidie na change, nisaidie na credit ya shilingi 50. Mara ukaona ngoregesha shilingi ngapi? Shilingi 50. Bwana nimekupa 1000. Sasa hizi ndi mifano baadhi ya mtu kufikia kwenye hali ya kuchanganyikiwa, mifano ya kidunia. Ama ukija katika mifano ya kiakhira, kuna kutanganyikiwa kwa kheri na kuna kutanganyikiwa pia kwa shari. Mfano wa kuchanganyikiwa ni ule sahaba alokaa kakaa peke yake akafikiria, kisha akaja mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Alipokuja mbele zake akamwambia, ya Rasulullah, leo nimekaa nikafikiria mpaka nikapata upweke, ikanikuta loneliness fulani katika hali yangu. Gani? Mtume amuuliza, sema nimefikiria leo tuko na wewe hapa, tukikutamani huja mbele zako sisi tukakuangalia, tukaishi na wewe, tukasikiza maneno yako, lakini nimefikiria mbali zaidi kwamba leo tushatangulia mbele za haki, wewe umetangulia mbele za haki na sisi pia tunatangulia mbele za haki, tushakufa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe bila shaka utakuwa peponi tena pamoja na mitume wenzako. Mimi sina uhakika wa kuingia peponi, na hata pengine Mwenyezi Mungu akinijalia kuingia peponi, sitakuwa katika ile pepo ambayo kwamba uko wewe, angalau tukawa pamoja, tukawa na ukaribu. Sasa nimechanganyikiwa nikafikiria, kumbe sisi leo twa enjoy, twafurahia kuishi na wewe hapa duniani, lakini tukishakwenda huko mbinguni baada ya kufariki hatutokupata tena. Mtume alayhi salatu wassalam hata kabla hajamjibu Sayyidina Jibril atumwa na vipande vya aya aambiwe Mtume kwamba waman yuti llaha warasula, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtumi, tukaambiwa kwamba faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, hao wako pamoja na wale walioneemeshwa, minan nabiyina wasiddiqina wasalihina washuhada, mitume wa kweli, mashahidi watakuwa pamoja. Kisha mwisho wake tukaambiwa kwamba wahasuna ulaika rafiqa, hao ndio marafiki wazuri zaidi katika kurafikiana nao. Kwa hiyo sahaba akapata utulivu baada ya kuwa ashachanganyikiwa, akapata itmiinan, moyo wake ukatulia kwamba La kufanya sisi hapa duniani ni kuhakikisha kwamba tutakuwa ni wema ili tuipate nafasi ya kuwa na Mtume alayhi salatu wassalam hata baada ya kuondoka ulimwenguni. Sasa kuna kuchanganyikiwa kwa kheri kama mfano wa sahaba huyu, kisha kuna kuchanganyikiwa kwa shari ambao mifano tofauti tofauti za kuyapiga, lakini lengo letu ndugu zangu, kuchanganyikiwa katika maisha na ni ipi tiba yake. Ambayo kuchanganyikiwa ndugu zangu ni maradhi, yaweza kuwa pia ni maradhi ya wasiwasi. Na kijana tulisoma naye sisi akawa yeye hutawadha zaidi ya mara 10, kutaadhiniwa pengine kasorobo, takuja atatawadha akae, mara baada ya dakika za kuhesabu kutoka kenda katawadha tena, mara baada ya dakika za kuhesabu hutoka kenda katawadha tena, mara dakika za kuhesabu kutoka kutawadha tena. Pekee utamsikitikia, ukimwambia umetawadha, akili yake mwambia la, hujatawadha, hutoka kenda katawadha tena. Haya, swala itafungwa, ukipiga takbiratul ihram ile atakuja pale, ukifunga swala mara ghafla umeona nawaitu usalli fardhu dhuhuri, Allahu akbar. Atakaa huku Fatiha yaendelea, labda imamu yosoma kama swala ya kimya, atakaa mara dakika mbili na kipande atie tena nia afunge tena swala, mara dakika mbili na kipande atie tena nia afunge tena swala, mpaka imamu akisharukuu ndo akirukuu. Baada ya hapo sasa hana wasiwasi. Lakini mwanzo wa swala wote huwa ni mtu ana wasiwasi tu, ana wasiwasi hajatawadha, una wasiwasi mara hajafunga swala, mara ana wasiwasi wa hili na lile, huwa na wasiwasi mpaka nyakati za Ramadhani hujiuliza, mimi niliamka daku mapema, nilikula saa 11 na pengine hakuamka kabisa, hata hakula ile daku. Sasa ni maradhi ambayo kwamba yapo, mtu akafikia mahali akachanganyikiwa na maisha, akachanganyikiwa, na ndio utakuta katika kuchanganyikiwa kwa kidunia mtu hufika mahali akachanganyikiwa na maisha mpaka akaenda akajitupa bridge, au akachanganyikiwa akaenda akajinyonga, akachanganyikiwa akajinyonga yeye akawanyonga na watoto wake. Habari tuziona kila wakati, tuona mama amejinyonga yeye na watoto wake sumu amekufa, baba ameua familia akakaa hapo na panga lake. Ni ile kwamba hali ya kuchanganyikiwa. Sasa huku kuchanganyikiwa, ndugu zangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vya Mwenyezi Mungu, viko katika milki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, vilivyomo katika mbingu saba na vilivyomo katika ardhi saba. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, mukiyadhihirisha yaliyokuwa katika nafsi zenu au mukiyaficha, yuhasibukum bihi Allah, Mola Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu kwa hayo. Kwamba hali hizi zilikuja katika kipindi cha Saidina Adam alipokuwa yuaumbwa. Ibilisi alichanganyikiwa, kaona huyu kiumbe akifadhilishwa zaidi yangu akapewa ubora itakuwaje? Akaahidi kwamba mimi huyu nitamwangusha, na endapo nitapewa mimi ubora basi nitamdhalilisha kwa ule ubora nitakaopewa mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kumboresha Saidina Adam na malaika wakakubali kule ule uboreshaji aliopewa Saidina Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa in tubdu ma fi anfusikum, mukiyadhihirisha. Manake Saidina Adam, malaika walidhihirisha ile kwamba taa yao moja kwa moja. Kisha kuna wale walioficha ambao Ibilisi alifita ile kibri chake na ule uadui wake kwa Saidina Adam alayhi salam. Ala kulli hal, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambie ya kwamba endapo mkiyadhihirisha yaliokuwa ndani ya nafsi zenu au mkiyaficha, Mwenyezi Mungu atawahesabu hayo. Fayaghfiru liman yasha, atamsamehe amtakaye Mwenyezi Mungu, wa yuadhibu man yasha, na Mwenyezi Mungu atamwadhibu yule amtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu ni muweza. Maisha haya ndugu zangu ni maisha ambayo yenyewe yaweza kukufikisha mahali ukachanganyikiwa. Ukiangalia nyumba haijalipwa, ukiangalia watoto hawajalipiwa shule, hawajalipiwa madrasa, hawajafanyiwa hiki, hawajafanyiwa kile. Lakini kuna mahali tukifika sisi tukajua ya kwamba hizi hali za kimaisha azipelekae ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatutofikia mahali tukajichanganya akili zetu tukachanganyikiwa kiasi ambacho tukaingia kwenye hali ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Manake kuchanganyikiwa kwingine kunakuja kwa kufikiria mambo ambayo kwamba yako nje ya uweza wetu. Watamani kitu, wataka kitu, lakini kitu kile kiko nje ya uweza wako. Sasa unapokitaka na kukifikiria kwa kila wakati mpaka ukachanganyikiwa, ima kuchanganyikiwa kule kukupeleka katika kheri au kuchanganyikiwa kule kupeleka katika shari. Kuchanganyikiwa huku, ndugu zangu, kuna sababu zake. Wenyewe kwambia sababu ya kwanza ambayo inaweza kumfikisha mtu kwenye kuchanganyikiwa na akili na mawazo, imma binaqsil ilm, ima kwa upungufu wa elimu. Mtu hukusoma, hujui mambo, uje uone mambo yamefanyika ya kisomi, wewe kwa kuwa hukusoma uone jambo la kushangaza, limefanyika vipi hili? Na upige mfano wa wazi, sisi huona mwezi kisha tukasema ule mwezi wa jana, na sisi tumeuona leo. Msomi akiuona mwezi ambaye amekwenda na amefungua vitabu, ametalii vizuri, hawezi akauona mwezi leo hata kama ni mkubwa, umeandama ni mkubwa, kisha akasema ule mwezi ulikuwa ni wa jana, ingawa jana hatukuuona. Kwa sababu masala haya yalitokea wakati wa masahaba. Mwezi ulipotoka wakauona mwezi ni mkubwa, wakawa na fikra kama tulivyo nazo sisi ya kwamba tumeuona mwezi umeandama ni mkubwa, tuseme ule mwezi ni wa jana, sio wa leo. Walipokwenda kumuuliza Ibn Abbas, kama sijakosea, Ibn Abbas aliwaambia nini? Innahu liyaumi alladhi raaitumuhu, huo mwezi ni wa ile ile siku ambayo kwamba nyinyi mmeuona. Kwa sababu miongoni mwa dalili za kiyama tuambiwa ni intikhabul ahilla, miezi kuandama ikiwa ni mikubwa, ni miongoni mwa dalili za kiyama. Sasa aliyesoma akiuona mwezi umeandama, hata kama ni wa 30 wa 29 ni mkubwa, hawezi kusema ule mwezi ni wa jana, kwa sababu tayari akilini mwake imo hadithi, vimo visa ya maneno wanazuoni ya kwamba hizi ni miongoni mwa dalili za kiyama. Na Ibn Abbas ashawahi kusema ya kwamba mwezi hata ukatokeza namna gani ni wa ile siku ambayo kwamba mmeuona. Asiyesoma sasa ndio yuanza kuchanganya watu. Yule ambaye kwamba hazimu akili zake yuanza kukoroga watu. Mwaona tuliwaambia jana mwezi umeandama, mwaona leo umekuwa mkubwa. Sasa kuchanganyikiwa kwengine kunakuja sababu ya kwanza, kanaqsil ilm, watu kuwa na upungufu wa elimu, upungufu wa ujuzi. Tuambiwa kuna watu wawili walizungumza ndani ya swala na swala zao zikawa zimeswihi. Wasiojua wakataka wale watu waziregelee swala zao, lakini wanaojua wakajua kwamba hawa watu swala zao zimeswihi. Kivipi? Waliingia wanazuoni wawili kwenye swala, mmoja akatangulia akawa ni imamu, na mmoja kati ya wanazuoni wale yuko ndani ya safu iliyoswalishwa. Mmoja ni imamu na mwingine maamumu, na waliobakia ni watu waliohudhuria katika moja ya swala wanazoswali. Swala waliokuwa wanaiswali ni swala ya jahria, sauti ya somo, yani Qur'ani itasoma kwa sauti kama swala ya alfajiri, maghrib ama isha. Yule bwana akaingia qibla akaanza kusoma, akasoma suratul Fatiha kama tunavyojua, kisha baada ya suratul Fatiha akasoma sura, akasoma ile sura, akafikia mahali sura ile ameisahau aya ya mbele, ambayo sisi kifiqhi mtu akikwama mahali twaruhusiwa kumwambia. Hata tuambiwa siku moja kuna bwana alikuwa yuwaswalisha sura ndefu, kuna bwana kule nyuma amesahau. Sasa akataka angalau aambiwe kule nyuma ili aendelee swala, na ile sura ilikuwa ni ndefu. Yule bwana badala ya kumwambia ile aya ifuatayo, yeye akamwambia qul huwallahu ahad, yani soma sura fupi tu tumalize twende zetu. Sasa yule bwana alipokuwa amekwama kule nyuma, ikawa hakuna alohifadhi ile sura anayosoma, na yule mwanachuoni mmoja yuko katika wale wanaoswalishwa. Huyu bwana akasoma aya huku kwenye qibla, imamu akasema alaisa minkum rajulun rashid. Hii ni aya katika Qur'ani, lakini ilikuwa kama yuwaambia wale watu kule nyuma, kama kuna mtu ambaye hii sura niloisoma hapa mbele yuwapajua, aniambie niendelee kusoma. Lakini amesoma aya ya Qur'an, alaisa minkum rajulun rashid, kati yenu hakuna mtu mwongofu ambaye kwamba amehifadhi sura. Sasa kwa kuwa wale watu hawajahifadhi na kuna mwanachuoni pale akaelewa kwamba hii aya alosoma yuwataka kuambiwa alosahau aendelee, Yeye akamwambia ma nafqahu kathira mimma taqul. Ni kauli aliambiwa Nabiullahi Shuaib na watu wake katika Qur'ani. Yule bwana akaelewa ya kwamba hii sura niloisoma mimi hawa watu hawajahifadhi, akarukuu na swala wakaendelea na swala zao. Sasa mtu ambaye kwamba hakusoma atatoka nje ya msikiti aanze kusema nini? Mmewaona wale watu hawakusoma na wanazungumza kwenye sala. Ni wewe nenda kasome utaelewa masala yalivyo. Sasa mara nyingine kuchanganyikiwa na kuwachanganya watu na kuwakoroga akili zao na mawazo kunakuja kwa sababu ya upungufu wa maarifa. We huelewi, hujui, hufahamu, na hata ukitaka kuelezwa pia hutaki kuelewa. Kisha sababu ya pili, au adamu alistisharati walistikhara, kukosa kushauri. Ukafanya jambo wewe mwenyewe ukajiamini na akili zako. Shauri watu, sema wenyewe wakwambia ma nadima man istashara wa ma khaba man istakhara. Hajuti yule ambaye kwamba atashauri, wala hendi patupu yule ambaye kwamba ataswali salatul istikhara. Ukishauri watu hutojutia. Sasa jaribu mara nyingine, kabla hujafanya jambo, angalau uwe unawashauri, waulize hili jambo mafanya namna gani, hili jambo lafanywa vipi, hebu nipeni ujuzi wa hili jambo. Ndio utafahamishwa, ueleweshwe. Lakini unapojiamini kwamba akili yangu mimi naweza nikafanya, itashindikana na mwisho utajuta. Baadaye uje bana, hichi kitu chafanywa kwa njia fulani na ni rahisi. Wewe labda ulitumia njia ndefu ambayo kwamba ya gharama, labda pia hukufikia lile lengo. Sasa ima elimu hauna, au umekosa kushauri, au ukawa na shaka katika nafsi yako. Zile shaka shaka ndizo ambazo kwamba zitakutia kwenye kuchanganyikiwa. Shaka kama gani? Je, fuliza ni haramu ama ni halali? Je, kuchukua mkopo Tala yafaa ama haifai? Je, kuchukua mkopo KCB kwa riba yafaa ama haifai? Shaka kama hizo na mfano wake ndizo ambazo kwamba zitakufikisha kwenye kuchanganyikiwa. Lakini lau utasoma utaelewa mambo. Yule bwana aliuliza swali asema amecheza yeye zile patapotea lota zile ambazo wengi wacheza vijana, gambling zile watacheza kubeti. Sema yule bwana amecheza amebeti akapata 500,000 za Kenya, ashatumiwa kwenye mpesa yake, kinda akazitoa, yuko nazo pesa taslimu katika mkono. Ghafla akaja akasikia shekhe yasema kumsaidia mtu jambo la kheri malipo yake ni sawa sawa na wewe pia umefanya ile jambo la kheri. Wakati waelezwa yale, amkuta kuna kijana ankwenda kuposa, hana pesa za kumpa mahari mkewe, wala hana pesa za kwenda kutoa kule kwa kina mke. Akamuuliza yule kijana, hebu niambie gharama za mahari yako. Kwa baba, na gharama za mahari karibu 80,000. Ehe, na gharama za kwa kina mke wanataka nini? Wanataka kiasi fulani. Gharama zote zikienda karibu 200,000 na kama shilingi 10,000. Yule bwana akatoa pesa alizobetia, akatukua 200,000 na 10,000 akampa yule bwana. Amuuliza shekhe, je, hii sadaka yangu iko sawa wakati nimeipokea katika nimechukua pesa kwenye Betika? Sasa masala kama haya ndiyo ambayo kwamba yatakufikisha kwenye kuchanganyikiwa, sababu umefanya hali ambazo tangu mwanzo ushaambiwa Betika ni haramu, tangu mwanzo ushaambiwa gambling ni haramu, lakini sasa umetumia pesa ya haramu kufanya jambo la kheri, imma binaqsi alilm, imma kwa upungufu wa elimu, au adam istishara, au kukosa kupata ushauri, au kukosa kusali istikhara, au dha'fi alyaqin bi rabbil alamin, au mara nyingine mtu kukosa yaqini na Mola subhanahu wa ta'ala. Watu leo hawana yaqini na Mwenyezi Mungu, yani hatuna imani na Mola kabisa. Sisi imani yetu iko katika vitu tunavyoviona. Hatuna imani na Mola kwamba aweza akafanya. Mola hataki sababu ndio afanye kile ambacho kwamba wewe wakiona kiwe kwa sababu hiyo. Sisi tuamini ya kwamba ili mtoto azaliwe lazima mama na baba na mama wakutane, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtoa Saidina Adam bila baba bila mama, amemtoa Saidina Isa bila baba, mama peke yake.
Kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hazihitaji sababu zetu sisi za kibinadamu ili afanye kitu ambacho sisi tukiona bila sababu hizo hakiwezekani. Sasa twakosa imani mpaka tuchanganyikiwa kumhusu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na leo utakuta watu
ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى